Ni masaa ya kuleta Injili, na sababu tulikuwa tumeweza kukaribisha pastor, naomba ya kwamba tuweze kwa ishara mkono tumkaribishe tena. Pastor, umekaribisha karibu sana.
Bwana asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru Mungu wetu kwa sababu ni hakika amekuwa mgeni wetu mkuu, ametupatia mwaliko katika karamu hii ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru Mungu pia kwa sababu ya zawadi ya kipekee ya watu ambao walikuja katika karamu na ambao walipata mwaliko na wakaweza kukubali mwaliko huu. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani. Mwambie jirani, Yesu anakupenda. Mwambie Yesu amekualika katika karamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninayewazungumzia si mwingine ni Pastor Maingi Richard, na nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi, si asubuhi, ni jana jioni nilizungumza na mke wangu na watoto na nikawaambia kwamba nitakuwa katika kanisa la Ambassadors, na wakaniambia nikifika niwasalimie. Mnapokea salamu za mke wangu mpendwa. Mungu awabariki sana. Wakati huu ni wakati mtamu na saa iliyo heri, saa ya kusikiza kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tuweze kuomba. Mbaji mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo, naja mbele zako nikikuita. Baba mwema, naomba ukae pamoja nasi, ukatembee pamoja nami, unene ukiwa ndani yangu, watoto wako wasikie mara mbili. Zaidi Mungu anaposikia, Baba wapate kuandalika kwa ajili ya milele. Asante kwa sababu umesikia ombi hili na utatenda sawasawa na mapenzi yako katika Kristo tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nizungumze na watoto. Naomba kuzungumza na watoto. Sijui wacha wakae mahali walipo ama waje hapa. Watoto waje hapa tu wasimame. Watoto, watoto hapa kwa mlango, hapo tu. Watoto, watoto. Watoto, watoto, tuna neema. Watoto, watoto, tuna neema. Kwa nini vumefika mlangoni mwetu? Tuna neema. Watoto, watoto, tuna neema. Kwa nini wokovu umefika mlangoni mwetu? Tuna neema. Watoto wa mjambo, watoto wa ndivi ndivi. Bwana Yesu asifiwe watoto. Na nataka kuongoza kwa ombi kwa watoto. Yesu ampenda mtoto kama mimi. Nani anataka kutuongoza? Nani anaombanga kwao? Siombe. Wewe unataka kutuongoza? Tuombe.
Fungeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa vile vyote umetutendea, ni vizuri umetutendea kwa vile vyote umeumba. Asante.
Asante. Sasa katika kijiji fulani, katika nini? Kulikuwa na wanaume. Kulikuwa na kina nani? Hawa wanaume walikuwa 81. Walikuwa wangapi? Na hiki kikundi kilikuwa kinajiita The Gunners. Walikuwa wanaita nani? Walikuwa wanajiita The Gunners. Sasa hawa watu walikuwa wabaya kabisa, walikuwa walevi, walikuwa wakina nani? Na kazi yao ilikuwa ni kuterrorize kijiji, kupiga watu, kuwaibia watu kila siku. Na sasa Siku moja, siku gani? Akakuja mzee. Akakuja nani? Na huyu mzee alikuwa mhubiri. Alikuwa nani? Na alipoenda kwao kuwahubiria, wakamshika, wakamtandika. Wakamshika wakafanya nini? Wakamchapa, alafu wakachukua hiyo Biblia alikuwa nayo wakararua. Wakafanya nini? Lakini waliporarua Biblia, mmoja akachukua sehemu kidogo tu ya Biblia. Akachukua nini? Alipochukua hiyo sehemu ilikuwa ni katika kitabu cha Isaya. Kitabu gani? 5 mstari wa 11. Isaya 5 mstari gani? Ikasema ole wao. Ikasema nini? Wanaoamka asubuhi kutafuta pombe. Kutafuta nini? Wanaoamkia asubuhi kutafuta vileo. Na basi mstari wa 14 ikasema kusimu wapi? Kumefunua kinywa bila kiasi. Kumefunua kinywa bila nini? Na sasa akasema, akaona kumbe mauti inatusubiri kwa sababu tunakunywa pombe. Hii akasema hapana, mimi nitaenda kutafuta hiyo dini ya huyu mzee. Akaanza kutafuta, akatafuta, akakuja akajua ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Akajua ni kanisa gani? Alipojua ni kanisa la Waadventista wa Sabato, akakuja na akaamini na akawa muumini. Akawa nani? Na alipokuwa muumini akasema sasa nitafanya nini? Wale wenzangu wote tunakunywa nao pombe, wanakutana nao, anamwambia kama habari. Nawaambia mzuri. Kwa nini ukuji? Anaogopa kuambia alifanya nini? Aliogopa, aliokoka. Siku moja akasikia sauti inamwambia, Kamau, Kamau, fanya kazi yako. Fanya kazi ya nani? Fanya kazi yako. Akauliza kazi gani? Fanya kazi kwa sababu kuna wenzako wamo gizani, kuna wengine wamo wapi? Akauliza Mungu, sasa nitaenda kwa baa tena? Akaambiwa eh. Na basi akaenda kule walikuwa wanakutana. Akaenda kule walikuwa wanafanya nini? Wakaanza kuimba, wakaimba, wanapoimba, wanapokunywa, akaongea na watu wawili, akawafundisha habari ya Yesu. Siku nyingine ya mbaa akaenda akakutana na wao tena, akahubiri wengine wawili. Wale wengine wawili wakahubiria wengine, wakaendelea hivyo, na baadaye kikundi hicho chote wakafanya nini? Wakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Walibadilika kwa sababu gani? Ya mzee mmoja ambaye alifanya nini? Alikubali tufanye nini? Tukubali kufanya nini? Tukubali kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nani ataenda kwa kumfikia mwingine na habari za Yesu? Asante, tuombe. Asante Mungu wetu kwa sababu ya hadithi, tunaomba uwe nasi katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni. Do you like my story? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza pia kwa hadithi kwa watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Katika kijiji fulani, katika nchi ambayo ni island ama ambayo ni kiziwa, katika kiziwa sasa paliishi mzee ambaye alikuwa mwenye hekima sana. Na mkabala wa nyumba ya mzee huyu ambaye alikuwa ni mwerevu lakini alikuwa maskini, kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa ni tajika mkulima wa miwa. Na basi mzee huyu siku moja alipokuwa anatembea kuingia katika chumba chake, akapata tajiri ameingia na watu wake ambao walikuwa ni watendakazi ama wafanyakazi katika shamba lile. Na akapata katikati ya shamba lile mlikuwa na mti mkubwa sana, na mti huu ulikuwa tayari umekatwa na ukaanguka chini. Na basi walikuwa wanakata vipande vipande vya mti huu na kuutupa kwenye ziwa la moto ama katika moto ambao walikuwa wameutengeneza, moto ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Na basi mzee huyu alipokaribia akaona kila mtu wako busy sana kuchop, kukatakata miti na kutupa logs katika moto ule.
Na basi mzee akatamani sana kupata kipande kimoja cha mti ambao ulikuwa unatupwa kwenye moto, na akamapproach huyu ama yule tajiri mwenye shamba, akamwambia, yeye tajiri, naomba unipatie kipande kimoja tu cha miti ambayo unaichoma. Tajiri akamwambia, hii ni takataka tu, kwani unataka takataka uchafu upeleke wapi? Mzee akamwambia, basi naomba unipatie tu kisehemu katika takataka yako. Na mzee huyu akaambiwa yachukua, akaenda akachukua kisehemu kilichokuwa kizuri na akairusha katika bega lake, na akatembea polepole katika mwendo wa aste akibeba kile kipande cha mti. Na alipoenda akafika katika chumba chake ambamo alikuwa anakaa, chumba kidogo chake cha kimaskini, akaangusha kile kipande cha mti chini, na alipoangusha akaanza kuzunguka katika ule mti akiuangalia na kuutazama. Alipokuwa anaangalia, akachukua kisu chake ama seseli yake, patazi ambayo alikuwa anaitumia kuchongea, na akaanza kuangalia akizunguka na patasi na nyundo ule mti. Na alipoangalia akachukua patasi na akaanza kuchonga, akachonga, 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 akiangukiwa na vipande vipande vya huo mti. Na alipoangukiwa, baada ya kufika kitu kama usiku wa manane, saa mwisho wa asubuhi karibu kukucha, akawa ametoa katika mti huu ndege mzuri mrembo aina ya tai. Na alipotoa ndege huyu akawa amechoka sana, lakini akashikilia kabisa yule ndege kwa nguvu sana na akalala. Na alipolala, kulipokucha akaamka mwendo wa dhuhuri, na akatoka na yule ndege wake akamwekelea katika mabati ya jumba lake la kimaskini. Na huyo ndege ambaye alikuwa ni mrembo sana akawa pale. Na yapata siku chache, yule tajiri akapita katika ile barabara ya hii nyumba ya huyu maskini akibebwa na gari lake na driver wake. Alipokuwa anaangalia kando, akaona katika nyumba ya maskini, akaona kuna ndege mzuri aina ya tai amewekwa katika kile kibanda kwenye mabati. Kauliza, hebu rudi dereva, rudi, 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 rudi. Wakarudi nyuma kidogo, na akashuka kwenye gari akaenda katika ile nyumba. Anamuuliza huyu maskini, wewe mzee, ulipata huyu ndege wapi? Mzee anamuuliza, shida yako ni nini na ndege wewe? Unauliza maswali gani? Ni nini shida yako na ndege wangu? Tajiri anamuuliza, unaweza niuzia huyu ndege? Mzee akamwangalia, akamwambia, yeye nauza uza. Pesa ngapi? Akamwambia, nataka $5,000 ndio bei hii ndege. Basi huyu tajiri akaingia katika gari lake na akatoa kitabu na akamwandikia cheki ya $5,000. Kisha akachukua ile ndege akasema, I've got a treasure. Nimepata kitu cha thamani sana. Na akaingia akishikilia na kuendesha gari lake. Na alipoenda, baada ya kuenda hatua chache, na yeye maskini akachukua ile cheki akasema, uchafu wa mtu mwingine ni utajiri wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii topic yangu inasema men knowing their true position. Bwana Yesu asifiwe. Men knowing their true value. Men knowing their true value, their true worth. Wanaume kuelewa wao ni kina nani, kuelewa thamani yao. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume kuelewa thamani yao. Bwana Yesu asifiwe. Niko na wanaume katika nyumba, nataka wanaume wainue mkono. Wanaume, kama wewe ni mwanaume inua mkono. Wamama, ambieni wanaume haleluya. Waambieni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Ningependa mtu alisomea katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza nataka 11 mstari wa 3. Na apewe mic.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 3, wa 4, wa 8 na mpaka wa 14. Nani ako na huyu? Hiyo mic iko wapi? Haya, nisomee baba. 11 mstari wa 3, wa 4, kisha ruka uende wa 8 mpaka wa 14.
Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 3.
3. Ehe.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
Biblia yasema, lakini nataka mjue kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
na kichwa cha mwanamke ni nani?
na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Alafu ruka enda mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Aha.
Maana mwanamume hutoka katika mwanamke,
Umesoma vibaya. Mwanaume akutoka.
maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume.
Aha. Biblia yasema kwamba eti maana mwanamume akutoka kwa nani?
Kwa mwanamke,
Akutoka kwa mwanamke, bali mwanamke ndiye aliyetoka kwa nani?
kwa mwanamume.
Alafu endelea.
Verse 9. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume.
Aha. Biblia yasema kwamba maana mwanamke hakuumbwa kwa ajili, mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke aliumbwa kwa ajili ya nani? Ya mwanaume. Endelea.
Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani
Maana yampasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa katika kichwa chake.
kwa ajili ya malaika.
Basi enda 13 na 14.
13. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa?
Ehe.
Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu
Ni aibu.
ni aibu kwake?
Asante. Zaburi 89 mstari wake ni 48.
Zaburi 89.
Mstari wake ni wa 48.
Neno la Bwana lisema, ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu?
Biblia inauliza ni mwana. Basi sasa, kwa sababu tumejua ya kwamba mwanaume ndiye ambaye ndiye kichwa cha mwanamke, na ya kwamba sasa mwanamke tumeweza kugundua kwamba alitoka kwa mwanamke na alitoka kwa mwanamke alitoka kwa mwanaume. Basi neno la Mungu linauliza, je, basi ni nani mwanaume ambaye atakayejiokoa kwa mkono wa kuzimu? Bwana Yesu asifiwe. Swali ni je, mwanaume anajiuliza, na nataka mwanaume nijiulize, je, mimi nitajiokoa? Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya amo. Bwana Yesu asifiwe. Utajiokoa kwa mkono wa kuzimu? Mimi kama mwanaume, kama kichwa, Bwana Yesu asifiwe. Je, utajiokoa? Ni kwa sababu gani? Nataka tuje katika kitabu ambacho kinaitwa Mwanzo, kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo, bara Bereshit Elohim, hapo mwanzo Mungu, in the beginning God. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa basi hapo mwanzo tunarudi katika Mwanzo 1 mstari wa 26. Basi turudi katika mwanzo wa mwanaume. Shida ni kwa nini wanaume, the reason as to why men we are so apologetic being men, ni kwa nini tuna apologize kuwa wanaume? Ni kwa sababu we do not understand our sources. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui tulitoka wapi na hatujui udhamani wetu. Ndio maana kila siku we shy away tunapoitwa wanaume, tunauliza kweli mimi ni mwanaume kweli? Uweze kuelewa wewe ni mwanaume, uelewe ulikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. 1:26.
Mwanzo 1:26.
Aha.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akasema. Aha. Biblia inasema kwamba na tumfanye nini? Na tuumbe. Ili Hivi vitu vingine vyote God talked them into existence. Mungu aliongea hivi vitu vingine na vikawa. Lakini ilipofika wakati wa kumuumba mtu ambaye anaitwa mwanaume, na jina mwanaume tunaposema man ni generic, ni jina ambalo sasa limejaa ama limebeba jina ngapi? Mbili, ya kike na ya nini? Ya kiume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Mungu anasema na tumuumbe. Hii inakuambia namna gani? Ya kwamba Mungu hakuenda kumuuliza mtu mwingine swali alipokuwa anataka kumuumba Mungu mwanadamu, kwa sababu mtu, man was a picture in the mind of God. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba the reason as to why we are so apologetic for being men, we think we were in the voice of our parents. Ya kwamba tulikuwa katika akili za wazazi wetu. Nataka nikuambie la, wazazi wako wa baba yako na baba ya baba yako pia alikuwa katika akili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa wewe mwanaume unafaa kujiheshimu kwa sababu wewe ulikuwa katika akili ya Mungu, na Mungu alipokuumba hakuenda kuuliza mtu mwingine kwa sababu wewe ulikuwa sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na basi sasa Mungu, Biblia inaanza kutuambia kwamba eti sisi Mungu alijua ni mtu wa namna gani ambaye alimuumba. Na kitu cha kwanza nataka niseme, wa Mungu hakuumba mwanamume, God did not create a husband. Mungu hakuumba mume wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba nani? Mungu aliumba nani? Na sasa basi shida tulio nayo katika karne hii ni wanaume wanataka kuwa waume wa watu kabla hawajakuwa wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza, ambia mwanaume aliye karibu na wewe, be a man. Be a man. Uwe mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kitu cha kwanza uwe nani? Uwe mwanaume. Ujionyeshe kwamba wewe ni mwanaume, ujidhihirishe wewe ni mwanaume. Alafu ambie money is a byproduct of solving real human problems. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba pesa inatoka katika kusuluhisha shida za kibinadamu. Unasema hakuna pesa. Mzee Muhindi pale tukimaliza nguo zikiraruka anafanya nini? Anashona. Mwingine unaenda unasimama pale, unaona kuna watu ambao wanatoka na viatu bila rangi, unasimama, you solve that what? Will you not have money? Si utakuwa na pesa? Wengine tumezaa watoto kama hiyo nchi, hatuna daycare, hatuna mtu wa kuchunga na tunahitaji kwenda kazini. Alafu unakuja kusema hauna kazi, nyumba zinakaa endo, endo uanzishe daycare. Bwana Yesu asifiwe. Anzisha daycare. Wamama wenye watoto wachanga wakikuja, unawaambia lala pai. Unalipwa nini? Mia, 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 mia na kila mtu. Uko kazini ama uko kazini? Nasema mimi sina degree, zero. Bwana Yesu asifiwe. Eti una degree, kuna degree inahitajika kuimbia mtoto wimbo. Do we need a degree katika kuimbia watoto wimbo katika daycare? Do we need a certificate? Tunahitaji nini? Mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na akili ambayo ni timamu. Then Biblia inatuambia Mungu akamweka huyu mtu katika bustani ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, mwanaume ambaye hawezi kuchunga shamba hawezi chunga mtu mwingine. Nimejua nimesema makosa. A man who cannot take care of a garden cannot take care of another human being. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hawezi tunza shamba, mtu ambaye hawezi chunga kazi, hawezi chunga maisha ya familia. Shida tulio nayo ni wanawake wanataka wanaume wenye suti. Unaangalia mwanaume ambaye amejaa kitambi lakini hawezi fanya kazi. Unataka wewe umnunulie sabuni, umnunulie airtime, asinde hapo akiscroll simu, akiangalia TV, alafu unaenda kuleta chakula na unasema ni mwanaume. Eh? Huyo ni mwanaume kweli? Biblia inasema kwamba yaani Mungu akapanda shamba katika bustani ya Edeni. Na tunapozungumza bado, he is not what? A man. He is not a husband. A husband Relate to what has come out of him. Basi sasa hakuna kitu kilichotolewa kwake bado. Bado yeye ni nani? Ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanaume ambaye sasa ako na shamba, ako na kazi, ako na shughuli ambayo anaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mwanaume ambaye tunaoangalia wanaume katika Biblia, ukiangalia katika Mwanzo 18 mstari wake ni wa 19, tunakutana na mwanaume ambaye anaitwa Ibrahimu. Mwanaume ambaye kwa hakika alikuwa anaelewa kazi yake vizuri. Anaposimama Biblia inasema kwamba kwa maana nimemjua Ibrahimu ya kwamba yeye ataiongoza nyumba yake baada yake washike sheria za Mungu. Anaposimama katika nyumba yake, akiwa katika compound yake, anaona wageni wakipita na yeye anawaalika, kwa sababu yeye alikuwa na shamba, alikuwa na mali ya kulisha mpaka wageni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia wanaume katika Biblia, wanaume wengi, sina muda wa kuwasema kwa sababu muda wetu ni mchache. Na basi sasa tunapoangalia ni ya kwamba mwanaume, a man is not a husband. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume kuwa mwanaume, na unapokuwa na hizo genitals ama sehemu ambazo unapokuwa base, mwanaume si kuwa na base. Tunaelewana vizuri? Hiyo ni nature ama ni gender. Tunaelewana vizuri? Ama mwanamke si hali ya kuwa na matiti na hizi vitu zingine. Hapana. Mwanamke, unaposema mwanamke, it's only you have the substance ya kuitwa you are carrying the nature. Unabeba hali ya uke, lakini wewe si mwanamke. Unabeba hali ya ume, lakini wewe si mwanaume. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu kijana na msichana, they can misuse their natures. Wanaleta kiumbe mwingine ambaye anaitwa mtoto, lakini wao si wazazi. Tunaelewana vizuri? Huwezi kusema mimi ni mzazi, kijana wa miaka 15 na msichana wa 12, miaka 12 wakikutana. What they are misusing what nature has placed in them. Wanaitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanaleta kiumbe mwingine, lakini wao si wazazi. Tunaelewana vizuri? Basi mwanaume ambaye anaitwa mwanaume ni mwanaume ambaye kila siku anakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ambaye anaongea na Mungu kila asubuhi, mwanaume ambaye uhusiano wake na Mungu uko sawa, huyo ndiye ambaye anaitwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ambaye anajua kutunza shamba lake. Basi sasa tunakuja kuangalia huyu mtu ambaye Mungu amemuumba. Katika verse 7 Biblia inatuambia huyu kiumbe ambaye Mungu amemuumba katika Mwanzo 2 mstari wa 7 hakuwa na bila uhai, alikuwa corpse. Alikuwa nini? Alikuwa maiti. Mwanaume bila neno la Mungu ni nani? Mwanaume bila neno la Mungu ni nini? Ni maiti. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ambaye hakutani na Mungu yeye ni nani? He is a corpse. Yeye si mwanaume, si mtu. Ni nani? Ni maiti, ni venye nchi asiyejua zikafanya nini. It's only that the flies have not known. Waende wakule yeye waanze kutafuna. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa kama sasa if you have never learned to take care of a garden, you cannot take care of another human being. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujajifundisha kufanya kazi, kama hujaikuwa na shamba ya kufanyia kazi, hauna shughuli, huwezi kuitwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa kama Mungu anafanya kazi ambayo tumeumbwa katika sura yake na mfano wake, inahitaji sisi pia wanaume tufanye nini? Tufanye nini? Tuwe na kazi. Kwa sababu hiyo sasa, kama Mungu ambaye sasa aliumba ana compliment, anasema ni nzuri, pia na mwanaume aseme ni nini? Akiwa na mwanamke, kama umeoa, uambie mke wako ni mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema ni vizuri, alichokiumba ni kizuri. Ukinunulia mke wako rinda, mwambie kweli, my dear, uko nini? Uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama God compliments, even men should do what? Compliment. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hata wewe kama mwanaume, kama utamwambia ako mrembo, Ataambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Atafanya nini? Kama utamwambia ako mzuri, kama utamuita majina mazuri, atapata mwingine wa kufanya nini? Wa kumuita. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa Mungu akasema, Mwanzo 2 mstari wa 18. Mwanzo 2 mstari wa 18.
Mwanzo 2:18.
Inasema namna gani?
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Aha.
Verse 19, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi.
Ende mstari wa 22.
Mstari wa 22.
22.
Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sasa Biblia inasema kwamba Mungu, huyu mwanamume, Mungu akasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu hawe peke yake. Sasa basi Mungu anasema si vema mtu awe peke yake. Anayesema si vema ni ambaye alisema hivi vyote alivyoviumba vilikuwa ni nini? Ni viko sawa, ni vizuri. Lakini anakuja katika Mwanzo 2 mstari wa 18 anasema si vema. Sasa kama haikuwa vema wakati wa zamani hizo na sasa, Bwana Yesu asifiwe. Hii inakuambia kwamba mpango wa ushoga ni mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si vema mtu awe peke yake, nitamletea msaidizi ambaye anafanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na basi sasa Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya huyu mtu akaingia katika deep sleep. Bwana Yesu asifiwe. Inasema mtu akaingia katika usingizi. Basi akalala. Biblia inasema Bwana Mungu 21 akamletea Adamu usingizi mzito, a qualified sleep. Usingizi ambao Mungu anauelezea ni usingizi nini? Usingizi mzito. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine wanaume tunahitaji kuwa katika usingizi mzito. Usingizi mzito ni katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa katika usingizi mzito kwa sababu mara nyingi nyumba haziko, hatuna nyumba, hatuna wake, then we are wide awake. Wakati nyumba zinafanya nini? Zinaharibika. We need to be in deep sleep. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi. Na basi sasa vijana wengine tunafanyia Mungu mizaha mizaha. Tunamwambia Mungu ako karembo katakuja na rinda linafagia chini ni kangu. Unapima Mungu na nini? Hapo anaitwa Wangoi ni kangu. Yaani you are wide awake. Unahitaji kufungua macho, unahitaji kuomba. Bwana Yesu asifiwe. You must be in deep sleep. Tunapoangalia katika spirit of prophecy inatuambia unapokuwa katika mpango wa kuanzisha boma unafaa kuomba mara 7 zaidi ya vile ambavyo unafanya nini? Unaomba. Bwana Yesu asifiwe. You must be in deep sleep. Na basi sasa wengine tumeamuka tu. Na basi wakati Mungu, Biblia inasema Mungu mwanaume sasa alipolala, Biblia inasema namna gani? Verse 21 soma.
Verse 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. 22. Na ule
Achia pale. Kabla hujaingia 22, Biblia inasema Mungu akatoa nini?
ubavu mmoja, ubavu mmoja, ubavu, ubavu,
Akatoa nini? Alitoa mbavu. Alitoa nini? Kisha akafanya nini?
akafunika.
Akafunika. Kabla hajaenda kuumba, akafanya nini? Hii inakuambia God did not anticipate to make a mistake. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu hakupanga kufanya makosa tena akarudi kutoa ubavu mwingine. Sasa basi mpango wa ndoa za mitala haukuwa katika ubongo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa polygamous families zilitoka katika mpango wa Ibilisi, kwa maana Biblia inatuambia Mungu alifungua ubavu mbavu za mwanamume, akatoa ubavu moja, Kisha akafunika. Na ule ubavu aliyoutoa, Biblia inasema akaufanya kuwa mwanamke, kisha akafanya nini? 22 basi. Basi 22.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke.
Achilia pale. Biblia inatuambia kisha sasa ubavu aliyoutoa Mungu akaufanya kuwa mwanamke, kisha akauleta kwa huyu mtu. Basi swali ni je, kwa mama, mwanamke alipoamka aliona nani? Wewe mama, mwanamke alipoamka aliona nani? Aliona nani? Hapana. Mwanaume alikuwa wapi? Alikuwa amelala. Aliona nani? Mwanamke aliona nani alipoamka? Aliona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii nakuambia pia na wewe mwanamke, kabla hujaona mwanaume, uone nani? Ona nani kwanza? Uone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shida tulio nayo ni kwamba unaona mwanaume kabla ya kumuona Mungu. Mwanaume na yeye anaona mwanamke kabla ya kumuona Mungu. Lakini mwanaume alikuwa amelala wakati Mungu anapomtoa mwanamke. Na anapoamka Mungu alitoa pumzi katika lungs zake ama katika maini yake, akapuliza katika mwanamke, na mwanamke pia akawa nini? Akawa nafsi hai. Na anapoamka aliona nani? Aliona Mungu. Na anapoona Mungu sasa, Mungu anamshika anampeleka kwa nani? Na anapokuja sasa, Adamu anamuona. Hakuwa anaitwa Hawa. Jina Eve ilikuja baada ya anguko. Leo hii unaitwa nani? Catherine. Nikikuita mwanamke unanistaki. Unanifanya nini? Lakini kabla ya dhambi walikuwa wanakubali kuitwa kina nani? Wanawake, kwa sababu walikuwa taken out of man. Taken out of man. Aliyetolewa kwa nani? Kwa hivyo ukiitwa mwanamke, be proud, kwa sababu hii ni kusema aliyetolewa kwa nani? Mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa, aliye na maji anaweza kunisaidia na maji tafadhali. Kosi inapotea kabisa. Basi sasa tunapoangalia basi Biblia inasema ya kwamba mwanaume akamuita mwanamke kwa sababu aliyetolewa katika mbavu za nani? Ama aliyetolewa kwa nyama za mwanamke, za mwanaume. Basi sasa alikuwa akasema ataitwa nani? Mwanamke. Basi sasa wakati huu verse 24, basi tusomee katika verse 24 mstari wa 24.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Biblia inasema kwamba when a man qualifies to be a husband, the first thing he has to do what? To live. Aachane na kina nani? Na wazazi wake. Kitu cha pili, then he cleaves with what came out of him. Akaambatane na aliyetolewa kutoka kwake. Ndio sasa ataitwa nani? Ataitwa mume. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuitwa mume kama hajaambatana na aliyetoka kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui watu ama wananielewa. Mnanielewa vizuri kweli? Yaani lazima uambatane na kile kilichotoka kwa nani? Kwako. Kitu cha pili, ili uitwe mume lazima uache wazazi wako, uache mama na baba yako. Mume ambaye anaenda kuuliza wazazi wake maswali, mume ambaye anaenda kwa mama na baba yake kuwauliza wazia, Ninataka kununua shamba, nataka kununua gari, nataka kujenga nyumba. Unaenda kuambia baba, wewe si mume, you are not a husband. Wewe si mume. Bwana Yesu asifiwe. Mume ni ambaye ameambatana na ambaye alitoka kwa nyama za nani? Zake. Bwana Yesu asifiwe. Mume ambaye anakaa katika nyumba ya mama yake, mume ambaye anakaa katika nyumba ya baba yake, ameishi katika mboma ya baba yake, huyo si mume. Si nani? You must do what? You must live. Bwana Yesu asifiwe. Eti wewe ni mwanaume na umeoa unakaa kwa kina dada. Wewe ni mwanaume kweli? Eh? Yaani mwanaume anakuja, we, come on, ni kama tafadhali. Usiende kuoa msichana kwao na ukaendelea kuzalia watoto kwao. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Yule ambaye ako na legal rights za kukuwa na mwanamke kwangu ni mimi peke yangu. Hao wengine wakitaka waende huko nje wakae huko. Kwangu ni mimi, ndume pekee ni mimi, mwanamke pekee ni mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Basi sasa Biblia inasema basi ya kwamba mume atamwacha baba yake na mama yake, kisha ataambatana na mke wake, basi watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa wanaume, shida tulio nayo ni kwa sababu wanaume wamekataa kuama. Wanaume wamekataa kuambatana na wake zao. Basi sasa tunapoangalia ni kwa nini, why are we apologetic for being men? Ni kwa sababu wewe hauelewi nafasi yako. Wewe huwezi elewa wewe ni nani. Wewe hutaki kuwa mwanaume, ni lazima uweze kuwa mwanaume. Na basi divine role ama hitaji, the divine call, divine mission is for a man to lead. Mwanaume afanye nini? Aongoze. Kwa sababu Biblia inasema mume ni nani? Mume ni nani? Swali ni je, katika nyumba yako ni nani anatafuta shule ya watoto? Ni nani analeta chakula? Hiyo sisemi kwamba mke asiwe na pesa. Tuelewane vizuri. Sisemi mke asiajiriwe. Sisemi mke asifanye biashara. Ninasema kwamba you must take the leadership role as a man. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, ni nani anaongoza ibada katika nyumba yako? Si mke. Kila siku tuombe. Wewe mama ombea chakula. Wewe mama ombea, bariki watoto. Na wewe uko wapi? Ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu kina nani? Usijali. Sauti imefanya nini? Imepotea. Na basi ndugu zetu Waislamu wanapoenda kuzaa watoto, mke Muislamu akipata mtoto, mume aliyemzalisha anaenda anachukua katoto, anakashika hivi, anakaambia ala ahana la la ila la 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 ila la, akiwa amekashikilia hivi, anakachukua, hebu kuja kuja, anashika hivi, anakaambia la la ila la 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 ila la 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 ila la. Mara ngapi? Mara tatu. Anakachukua, hata kama walikosana na mke ambaye walizaa naye mtoto, kama yeye ndiye responsible wa hiyo mimba, anamwambia la la mara ngapi? Mara tatu. Na wewe unasema darling, pole sana, wewe uko Nairobi, yeye amezalia katika Maua. Uko Nairobi na yeye amezalia wapi? Maua. Unamwambia darling, I'm sorry, sitaweza kufika. Mtoto Wataambiwa Mungu ni nani? Nani atamhubiria habari za Mungu? Ushindwe mwanaume. Mke anaenda kupata mtoto na uko karibu. Lazima ukue karibu na huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4, Biblia inasema maneno haya, muwafundishe watoto wenu wanapotembea na wanapoamka. Bwana Yesu asifiwe. Atakayefundisha ni mwanaume. Average Jew alikuwa anafundisha watoto wake, alikuwa anaomba mara tatu. Sisi tunasema sisi ni Waadventista. Ni mara ngapi mtoto wako amekuona on your knees ukiomba? Na unasema wewe ni mwanaume. Haujaipiga magoti. Alafu tunasema mimi Festus nasema mtoto nimezaa watoto wote wamekataa kanisa. Kwa sababu you are not serious with your God. Wanapokuangalia wanaona you don't believe in that God whom you serve. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji, unajua mimi saa 10:30 usiku napiga simu, ninaamsha mke wangu. Namwambia darling, amka tufanye nini? Tuombe. Tukimaliza kuomba na mke wangu, ninamwambia amsha watoto tufanye nini? Wanaamka tunaomba mpaka 5 every day. Lazima nifanye hivyo kwa sababu mimi ndiye kiongozi wa ibada katika nyumba ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakilala saa 3 lazima niwapigie simu tufanye nini? Tuombe. Kwa sababu mimi ni nani? Mimi ni kiongozi. Lakini sasa wewe unasema unajua Mungu. They must see that God in you. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa wazee, lazima ubariki watoto wako wakienda shule, watoto wako wakiingia katika biashara. Kwa sababu gani? Ninamaliza, usilale. Biblia inatuambia katika kitabu cha Ayubu ya kwamba, kabla sijafika kwa Ayubu, nauliza swali. Biblia inasema katika Mwanzo 2 mstari wa 16, Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia huyo mtu, huyo mwanaume aliyemuumba, ya kwamba matunda yote ya bustani waweza fanya nini? Nani aliyepatiwa sheria? Nani alipatiwa sheria? Basi nani anafaa kufundisha mwanamke kicho cha Mungu? Nani anafaa kumfundisha mwanamke kumcha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa unasema mke wangu haogopi Mungu, ni kwa sababu huogopi Mungu, ni kwa sababu humchi Mungu wewe mwanaume. Ndio maana hakuna kicho cha Mungu kwako, kwa sababu in the first place you don't fear that God. Bwana Yesu asifiwe. Many characters in the head. Iko na masimo ngapi? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bwana Yesu asifiwe. It is full. Unapoitwa kichwa wewe, kweli wewe umefanya nini? Umekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia mwanaume akiitwa kichwa ni ukamilifu. Yeye ndiye ambaye alifundishwa sheria za Mungu. Yeye ndiye ambaye anafaa kumfundisha mke wake na watoto wake kichwa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na basi sasa tunapoangalia mwanaume ambaye anaitwa Ayubu, ukiingia katika kitabu cha Ayubu tunakuta Ayubu 1, Biblia inasema Ayubu watoto wake walipoenda katika sherehe na kusherehekea, Ayubu alikuwa anakwea katika mibari na kutoa kafara, akasema huenda watoto wangu walitenda dhambi. Yaani anawaombea hata kabla hawajatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Basi inahitaji wanaume tuweze kuombea watoto wetu. Inahitaji tukae mbele za Mungu. Ni mwanaume gani atakayejiokoa na kuzimu? Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanaume ambaye atasimama na Mungu, mwanaume ambaye kitu cha Mungu kimejaa ndani yake, mwanaume ambaye kweli Mungu anaposimama, God is front of you. Bwana Yesu asifiwe. A man whom God can recommend for a test by the devil. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ambaye shetani kweli anapoenda kuuliza Mungu, Mungu anasema, je, umemuona Ayubu? Ni mwanaume ambaye kweli ameshinda wanaume wote. Tunahitaji mwanaume ambaye anamcha Mungu, mwanaume ambaye amefanya kazi.
Ukienda katika kitabu cha Ayubu 29 verse 12 ambayo tutasoma sasa, Biblia inasema Ayubu anasema mimi nilikuwa chakula kwa ambao waliwahitaji, nilikuwa miguu kwa wale ambao hawakuwa na miguu, nilikuwa mavazi kwa wale ambao hawakuwa na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kinywa kwa ambao hawakuwa na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ambaye atajiokoa na kuzimu ni mwanaume ambaye atasimama katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ambaye atajua potential ambayo iliyowekwa ndani yake. A man who will know he is the image of God. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye ambaye anaitwa mwanaume. Mwanaume ambaye anajua yeye ni sura, ni mfano wa Mungu. Mwanaume ambaye hako tayari kufanya kazi. Mwanaume ambaye ako tayari kuwa na shamba. Bwana Yesu asifiwe. Are you that kind of a man? Je, wewe ni mwanaume wa namna hiyo? Kama wewe ni mwanaume wa namna hiyo, simama tuweze kuomba. Wimbo 73. Wimbo namba 73. Wimbo 73. Wimbo namba 73. Stanza 1 and 2. Nakaza mwendo mbinguni. Situwekewe wimbo namba 73 stanza 1 and 2.
Nakaza mwendo mbingu, nakaza mwendo mbingu. Tusing.
Nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Moyo wangu.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu Muumba wa mapenzi, ni nafasi nyingine ambayo tulikuweza kukuomba ya kwamba ukaweza kuingilia na kutuongoza. Umeshika mtumishi wako mkono, umemuongoza hata kama ameweza kuwa mgonjwa kiasi, tunajua ya kwamba uko pamoja na yeye. Tunazidi kukuomba ya kwamba upendo wako na wema wako ukazidi kuwa pamoja naye, ukamguze katika kaa la moto zaidi ya mno, ukaweza kumrejeshea uzima katika maisha yake, ili azidi kuongoza na kunena yale ambayo yameweza kutoka kwako. Kaweza kumponya, kaweza kumuongoza katika kila jambo. Yeyote yule ambaye ako katika kikao hiki ambaye ako mdhaifu na akiwa na ugonjwa pia, tumkabidhi mikononi mwako katika njia ya kipekee, tukiomba ya kwamba ukazidi kuwapigania wote walio mbali na walio karibu. Wakati huu ambapo tunaenda kujiandaa sababu ya chakula cha kimwili, pia tujikabidhi mikononi mwako katika njia ya kipekee. Tunaomba mafundisho haya ambayo umeweza kutuletea ya kuwa mwanaume kamili, ambapo uliweza kumpea Adam nguvu na utawala na uzima wote, nasi tukaweza kuwa katika ile hali tuweze kurejea katika mahali ambapo ulitaka tuwe. Wema wako ututoshe sasa hata tutakapoweza kumaliza ibada zote. Katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen.